4 usipomalizana nayo basi utajua kumeko ni nini, utajua komatsu ni nini, utakutana na sani kabisa, ndio utapatana na vitu zako juu.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Tutafunga hii mlango yako ama tutaibomoa.
Unasema yes. Mungu wangu jamani, njoo.
Mungu mmoja.
Shuku Mungu shuka baba.
Saa nne, saa nne, saa nne watanimaliza.
Baba utanimaliza.
Wewe kesi yako itasikizwa kesho kutwa, wachana na leo saa 4. Leo nyumba yako inabomolewa. Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuambia mlango yako inaenda.
Mungu jamani, hii ni emergency. Ah, wewe wachana na mimi bwana. Wewe wacha hizo wewe.
So kuwa mtu siku zote, siku zote unatembea na Mwenyezi Mungu. Hii mwaka imetuanzia vibaya sana, vibaya sana, vibaya sana.
Na ni kweli. Ni kweli kabisa. Ah, kweli kabisa.
Ilipofika tarehe 23 shangazi wangu Auntie Judy akafa.
Ndio.
Tukawa tutaki kuweka sherehe za Krismasi na mazishi, tukaipeleka hadi tarehe 29 pale tulipokuwa tukizika mjomba wangu wa karibu sana nampenda Tony akapita tu, hakuwa na ile nguvu ya kustahimili, akawa amekufa.
Ndio. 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 Stahimili, ndio.
Hii weekend tumemzika Mwakideu.
Ndio. Ndio.
Kisha tu juzi juzi tu Bruce Odhiambo ambaye rafiki yangu tu sana, mungwana, piga simu.
Ndio. Ndio. Ndio, jamaa muungwana sana.
Ai, kisha niko pale nyumbani naona tena unaniambia dadangu Emi ametuacha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nakumbuka tu hata hiyo siku tukiwa hapa siku za mwisho ulikuwa uko chini, kwa sababu nao pia ulikuwa unajua ugonjwa wake Emi ilikuwa imempeleka sana vibaya sana.
Ndio. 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 Ni vibaya sana, ndio. Ndio.
Hey, nikaandika post pale nikamuuliza Mwenyezi Mungu, ni nini wewe? Ushawauliza Mwenyezi Mungu
No, okay, kuna nini?
kuna nini? Nipe picha kamili kwa sababu nijue, kwa sababu umepangaje huu mwaka 2019 unaweza kuwa umenitingisha hivi wewe?
Ili nijue umepangaje. Na hata tujaenda mbali.
Hatuja mkwe, unajua leo ni unajua kwa nini najua kila unajua kwa nini kila najua kila tarehe?
Hata wiki ya pili hatujafika. Maanake unajua leo tarehe 14. Ndio.
Kwa sababu nahesabu na ile kukua kutokunywa pombe ile.
Ndio, ndio.
So tarehe ziko tu na mimi tu.
Ndio.
Namwambia tarehe 14 tayari umenitingisha kama kisiagi.
Ndio. Ndio.
Umewahi enda pahali sasa mtu ameendea unga yake, ameendea unga yake.
Ndio.
Na ni ile mashini na guruba pa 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 pa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule jamaa anamwambia geuza, ingiza ingine, nitafungua, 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 nitafungua.
Ndio.
Anamwambia usifungulie mahindi ya mwingine, wacha nimalize unga yangu.
Ndio, ndio, ndio.
Unatingisha kisiagi ile gunia ya pale chini.
Ndio.
Hivyo ndio Mungu amenitingisha asubuhi kama kisiagi huu mwaka.
Ndio. Ndio.
Lakini yote tisa ni kwa wakati, ni kwa wakati wake.
Ndio. Ni yule yule. Kabisa.
Labda atatuonyesha.
Kabisa.
Atatuonyesha mwaka itaendelea vipi.
Kabisa.
Lakini pale popote huko huwa kutuweka kwa maombi.
Ndio. Kabisa.
At the end of the day tunaweza kuwa sisi ni watangazaji wako, lakini sisi ni binadamu.
Kabisa. Kweli. Kabisa.
Mauchungu tunayopitia ni mengi. Lakini hatuwezi kuja hapa ati oh,
Kabisa. Tukakuelezea.
hebu tupige show tukiombeleza. Hii naitwa Mzee Jalasi mwenyewe.
Mimi ni captain wako Alex Mwakideu.
Unasikiza Milele FM.
Hivi sasa saa 1 kasoro dakika 24.
Tujaandikwa kukuja kuombeleza hapa.
Wametuandika manake wanatujua.
Wanajua kazi.
Wanajua kazi.
Na nyinyi wenyewe mafans mko nasi, tunaomba tu mnatuweka kwa maombi wakati mwingine.
Ndio. Kabisa. Kwa wale wote ambao wametumia pole rambirambi zao na kutuombea, ninasema shukrani tu. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie. Sisi mnatutia nguvu kwa sababu mko na sisi na mmesimama nasi.
Sana. Sana.
Zimetimia saa 1 kasoro dakika 23 saa za Afrika.